بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe, wazee mliokuwa hapa mbele, wakina mama, vijana, watoto, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupa umri na afya na kwa kutupa taufiki ya kukutana katika hadhara hii, hadhara tukufu, hadhara ya kumwenzi Bwana Mtume katika familia yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ni moja katika viashiria vya mapenzi yetu kwa Bwana Mtume, kama tulivyoagizwa sisi kwamba tuwafundishe watoto wetu kumpenda nabii wetu. Kwa hivyo hilo pia la kusema alhamdulillah kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume na familia yake. Ndugu zangu, katika siku adhimu kama hii ya leo, ningependa kuwasomeeni tafsiri ya aya tuliyoisoma ya 29 ya surati Ghafir, ambapo Firauni aliwaambia watu wake wale aliokuwa akiwatawala, aliwaambia ma urikum illa ma ara, mimi sikuonesheni, sikupeni rai ya jambo ila lile ninaloliona mimi kwa macho yangu. Wama ahdikum, na wala sikuongozeni illa sabila rashadi, ila njia ya uongofu. Haya ni maneno ya Firauni kwamba yeye anawaambia watu kwamba mimi nakuongozeni njia iliyonyoka, njia sawa sawa. Firauni ambaye wanadini wote, Mayahudi, Manasara wa Kristo na sisi vile vile Waislamu tunajua kwamba hakuwa na njia iliyonyoka. Alikuwa ni mpoteshaji, alikuwa ni muovu, alikuwa ni dhalim. Lakini lugha anayoizungumza anawaambia kwamba na kuongozeni njia iliyonyooka, njia ya sawa sawa. Aya hii imekuwa ikituongoza na kutufundisha sana katika Muharram na majalisi zake za mwaka huu. Mara ya mwisho katika majlisi yetu hapa katika mkoa wa Kilimanjaro hapa Moshi, tulisoma aya hii na tukaona propaganda nyingi za ulimwengu katika kupotosha wanadamu, kuwaonesha mambo ambayo si sahihi, na sisi tukayabeba kwamba ndio mambo sahihi. Na tukasema dunia imejaa propaganda, na maana propaganda ni zile jitihada za kujaribu kushawishi watu waone jambo vile unavyotaka wewe. Tukasema maisha yetu ya kawaida, mtu akigombana na mwenzake hujaribu kutafuta watu ambao atawashawishi wamuone yule hasimu wake kwamba ni mbaya. Kwa hiyo atatoa maneno mengi, atamtengenezea hoja ili atengeneze chama au kundi litakalosaidia kufanya ule uadui dhidi ya hasimu wake. Kwa hiyo anatengeneza kampeni ile inaitwa ni propaganda vile vile.
Katika dini kuna watu wamefanya hivyo, katika siasa kuna watu wamefanya hivyo, katika uchumi kuna watu wamefanya hivyo. Vyombo vya habari vinatumika kuvalisha watu miwani waone mambo kama wao wanavyotaka, na ndio tukaona kwamba leo hii ukiuliza kuhusu Mashia utaambiwa ni wale waliomuua Imam Hussein, sasa wanakaa kusikitika kwa kuwa walimuua, na baadhi ya watu wanaamini. Sasa leo sitaki kuzungumza yale ambayo tuliyazungumza huko nyuma, lakini nataka hii aya iendelee kuwa ni dira kwetu katika majlis tukufu hii. Naombeni mniazime mabongo yenu, mniazime masikio yenu, tujifunze kutokana na aya hii ya Qur'ani, lakini pia ituongoze katika hadhara ya Imam Hussein, katika jitihada za Imam Hussein, katika 40 hii ya Imam Hussein. Tutoe mifano michache katika kuielewa aya hii. Tatizo letu sisi ni kwamba tunaposimama tukazungumza historia, huwa tunazungumza kana kwamba mambo ya kihistoria ni mambo yamekwisha na yamekwisha, kinachopaswa sisi tuyasome tu. Tunasahau kwamba sisi wenyewe tunaishi kipindi cha historia. Yaani sisi tunatengeneza historia. Maisha ya watu wa Moshi kwa mfano Kilimanjaro, vikao hivi vya kumtangaza Imam Hussein na Ahlul Bait, kukua kwa jamii ya Waislamu hapa Moshi, hii ni historia. Yaani kesho hili tukio hali leo likikamilika tu, kabla ya kesho tayari ni sehemu katika historia. Kwa lugha nyingine, mwanadamu anaishi katika kipindi cha historia. Analolifanya ni historia, yeye anatengeneza historia. Na ndio maana katika falsafa ya historia kuna mjadala kwamba mwenye kutengeneza historia ni nani? Je, ni watu wakubwa tu au kila mtu anatengeneza historia? Majibu ya kweli ni kwamba kila mtu anatengeneza historia, lakini historia ya watu wakubwa inaonekana zaidi kwa sababu ushawishi wao ni mkubwa zaidi. Sasa nataka kusema hivi, katika historia ambayo tunaisoma sisi sote tunaifahamu, tumefundishwa kwamba kulikuwa na wakoloni walikuja huku kwetu wakachukua mali zetu, wakaiba dhahabu, wakaiba madini mbalimbali, wakafanya walichokifanya, alafu sisi tulipata uhuru. Miaka ya 60 nchi zetu nyingi za ukanda wetu zikapata uhuru, wakoloni wakaondoka, tukabaki na sisi tukatengeneza serikali zetu. Sasa zinaitwa hizi nchi ni nchi huru. Hivyo ndivyo tunavyoamini, sio? Na wengi katika sisi lau wakiulizwa ukoloni umekwisha, wao watasema ndio, ukoloni umeshakwisha, hamna ukoloni, na tuna sherehe za uhuru, sio? Kwa maana hakuna tena ukoloni. Ni wachache katika sisi wanaoweza kuamini kwamba ukoloni bado upo na sisi bado tunatawaliwa, lakini namna ya ukoloni tu imebadilika, sio kama ile ya zamani ya mzungu kuja kukaa hapa akavalisha wazee wetu kaptura, akawapigisha kwata, akawatandika 5 wa 20 viboko. Hilo tu ndo halipo sasa hivi, lakini viboko vipo, sio vile viboko vya namna ile, sio? Kwa hivyo ukimuuliza mtu wa kawaida kuhusu ukoloni anakuambia umekwisha siku nyingi. Sisi ni nchi huru, tunajitawala na tunaendesha mambo yetu vile tunavyotaka. Sasa tatizo kubwa ni kujaribu kumuonyesha mtu wa kawaida kwamba uhuru bado, ukoloni wa sasa hivi ni mbaya kuliko wa zamani, kwa sababu hata wakati ule wakoloni walipokuwepo kuna watu hawakuamini kwamba kuna ukoloni. Waliamini kwamba wazungu wamekuja kutusaidia na kutufundisha elimu ambazo hatuna na kutuletea madawa na kututengenezea barabara. Kwani wazungu si ndio walojenga reli? Wazungu si ndio waloleta dawa za kisasa? Wazungu si ndio wametengeneza barabara za lami za kwanza? Wazungu si ndio walojenga shule? Wamishonari si ndio walotuletea elimu? Kwa hivyo kulikuwa na watu ambao hawaelewi kwamba ule ni ukoloni, walikuwa wanaelewa kwamba ni misaada ya kizungu.
Na mpaka leo hii wanaamini kwamba misaada ya wazungu inaendelea. Hapo ndipo ambapo kuna tatizo. Ndio maana nikasema tusikilizane vizuri. Na hapo ndipo utakapomuelewa Firauni alipowaambia watu wake kwamba mimi sikuonesheni ila kile ninachokiona ni sahihi, na nyinyi kioneni kuwa ni sahihi, kwa sababu mimi nimeona hivyo. Na mimi sikuongozeni ila njia iliyonyooka. Yaani Firauna na yeye anawaongoza watu katika njia iliyonyooka, ndivyo anavyosema. Na alikuwa na watu wengi walomkubali, miongoni mwa hao ni wachawi, wakaambiwa kwamba nyinyi ni katika mukarabina kabisa, watu wa karibu. Sasa wakoloni walipokuja huku kwetu walifanya nini? Walikwenda huko Mwadui wakafanya mipango ya kuchukua dhahabu. Walikwenda katika maeneo kwa nchi za wenzetu, kuna mafuta labda, kuna gesi, kuna ardhi nzuri. Hizo katani zote mnazoziona mkoa Tanga kule na Morogoro ni Wajerumani walileta, sio? Na babu zetu wakahamishwa kutoka hata Kigoma, mwisho wa reli. Waliletwa wazee kutoka Kigoma wakaletwa kuja kulima katani. Katani zikabebwa zikapelekwa kwa wenyewe wazungu. Anayelima sisi, ardhi ni ya kwetu, lakini mali sio ya kwetu. Sisi tunalipwa pesa kidogo, tumewekewa kambi, tukafanywa hivyo, tumebakia na historia. Center maanake pale Arusha kuna kituo kikuu cha taasisi, yaani hapa Moshi kuna kituo kikubwa cha polisi, sio? Alafu kuna vituo vidogo vidogo. Ni center kwa maana ya kwamba ndicho kinachokusanya taarifa ya vituo vidogo vidogo vyote, na ndicho kinachoendesha vile vituo vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nikipata tatizo, la samaha Allah, majambazi wakavamia kwangu, nikaenda mtaani kwangu nikatoa taarifa, ikawa imerekodiwa, ndani ya mwezi au mwaka taarifa za mkoa lazima zitolewe na kituo kikubwa, kuna majambazi wangapi ambao walivamia nyumba za watu, sio? Zile taarifa zitaenda kwenye kituo kikubwa. Vile vile hata ajali imetokea Majengo, kwenye kituo cha Majengo wameripoti. Baadaye kituo cha mkoa kinapotoa taarifa za ajali za nchi kitatoa na zile za mtaani. Kwa lugha nyingine, kile kituo kikuu cha mkoa kinakusanya taarifa zote za eneo husika. Tuko pamoja hapo jamaa? Lakini kuna kituo kikubwa kule Dar es Salaam, sio? Makao makuu ya jeshi la polisi. Kile ni kituo kikuu, alafu hivi vya mikoani ni vituo vidogo. Sasa taarifa za mikoani zinakwenda kwenye kituo kikubwa. Kwa hivyo jeshi la polisi likitaka kutoa taarifa ya mwaka ya ajali zilizotokea Tanzania, inaweza kusema kwamba tuna ajali 1020, kwa mfano zilizotokea Tanzania kwa mwaka fulani, mkoa wa Kilimanjaro kadha, wilaya za Kilimanjaro kila moja ilikuwa kadha. Taarifa zote anaweza kuzisoma mtu aliyokuwa makao makuu kama vile alikuwepo. Mpaka tumeelewana? Haya, dunia leo hii vile vile ina kituo kikuu na vituo vidogo vidogo katika mambo yote, hasa mambo ya uchumi na kuitawala nini dunia. Jamaa, tuko pamoja? Natoa mfano mwingine ili tuelewe sasa katika uchumi. Kwa mfano, mkulima wa Singida analima mahindi na hata alizeti analima mahindi, na wa Kilimanjaro analima mahindi, na wa kijiji fulani sijui wa Dodoma analima mahindi, na wanalima vile vile matunda mbalimbali, maembe na machungwa na mengine. Yakitoka kijijini anakwenda wapi? Mahala ambapo kuna soko zaidi ni wapi? Maeneo ya mjini, kwa sababu kuna watu wengi na msongamano, sio? Kwa hiyo machungwa yaliyojaa hapa Moshi, Moshi hawalimi machungwa, yametoka huko yalipotoka, sio? Sasa nawapeni mfano kwamba msimu wa kilimo fulani unapokwisha, ukifika pale Dar es Salaam katika masoko ya Mazao, utakuta mazao yamejaa yote, yametoka wapi? Yametoka Singida, yametoka Dodoma, yametoka Morogoro, yameenda wapi? Dar es Salaam, katika kituo kikuu, kiasi kwamba inawezekana kabisa pakawa na uhaba wa chakula, mahindi yakaisha Singida, lakini ukienda Dar es Salaam unayapata. Ni kweli si kweli? Yaani wakulima wameshauza mahindi wamemaliza, alafu sasa yako Dar es Salaam tu. Unajiuliza, hawa watu wa Dar es Salaam wanalima mahindi? Hapana. Inakuwaje yawepo huku? Kwa sababu vile vituo vidogo vyote vimepeleka wapi? Kituo kikubwa. Pale Dar es Salaam kuna watu wanaitwa madalali, hawajui hata kushika jembe, lakini ndio wanaokubaliana debe la mahindi bei gani, na wanapata kuliko mkulima, eh? Lakini hajui hata mahindi yanalimwa vipi. Lakini usipopitia kwao hupati mzigo, na kweli hupati. Kwa hivyo kuna watu wana maghala yao, wamejenga magorofa, lakini yale magorofa yametokana na mahindi. Lakini mwenye kulima nani? Ni mtu mdogo tu pale Singida, pale Kondoa, pale Morogoro na pengine. Sasa umeshaishiwa unga wewe na uliuza wewe mkulima, inatakiwa ili uweze kula sasa uende kule kwenye kituo kikuu Dar es Salaam ndio ununue, alafu urudishe tena kijijini. Mpaka hapo tumeelewana? Nataka tuelewe tu dhana ya kituo kikubwa na vituo vidogo vidogo. Kwa lugha nyingine, hivi vituo vidogo vidogo vinahudumia kile kituo kikubwa. Wale mabwanyenye kwenye kituo kikubwa wanaishi kupitia nguvu za hawa watu wa vituo vidogo vidogo. Hawakosi unga wale. Matunda yanaweza kuisha msimu kwetu, lakini kule yapo na yametoka kwetu. Hiyo ndio Tanzania. Sasa kimataifa, Tanzania ni kituo kidogo, Kenya ni kituo kidogo, Uganda ni kituo kidogo. Kuna kituo cha kimataifa ambacho kinahudumiwa. Hichi kituo kiko katika nchi gani? Bwana amesema Marekani.
Amerika.
Na pale Marekani ni kweli, lakini sio Marekani yote. Marekani na majimbo zaidi ya 50, sio? Kwa hivyo kuna eneo maalumu pale Marekani linaitwa Silicon Valley. Hapo ndio mahala ambapo teknolojia imezaliwa. Teknolojia kwa maana hawa kina Google, kina Facebook, kina nani au mnawajua, pale ndio nyumbani. Panajulikana kwa jina la nini? Silicon Valley. Na ni katika jimbo la California kule Marekani. Mwaka 2021 wafanyakazi tu katika mambo ya teknolojia walikuwa ni nusu milioni. Yaani wale wafanyakazi wanaofanya katika mambo ya teknolojia, hii mitandao kina Google na wengine, idadi yao ni nusu milioni. Sasa taarifa zetu zote za dunia nzima, zote zinazotoka Afrika, zinazotoka kijiji fulani na nini, zote zinakwenda zinaishia wapi? Silicon Valley. Si wewe una simu? Si wewe uko kwenye mtandao? Una comment kwenye Instagram, eh? Kwenye Facebook. Nyumbani ambapo ndio kituo kikuu cha vyombo hivi ni wapi? Ni California, Silicon Valley. Kwa lugha nyingine ni kwamba taarifa zetu zote zinapokusanywa pale lazima ziwe zimefika. Mpaka hapa tuko pamoja? Mtu anaweza kusema kwani taarifa ina maana gani? Hapo ndipo tunapotaka kuzungumzia. Kwani taarifa ni nini? Ndugu zangu, zamani wakiibiwa wazee dhahabu, waki Tanzanite sijui vito hivi. Tanzanite ni ya juzi tu, haikuwepo wakati wa ukoloni, lakini hayo madini mengine sio almasi na mengine. Sasa hivi tunaibiwa kitu kinachoitwa nini? Information, taarifa. Yaani dhahabu inayoibiwa sasa hivi jina lake ni nini? Ni taarifa. Yaani taarifa kuhusu wewe ina thamani sana. Hizo ndizo tunaibiwa. Lakini tunaibiwaje?
Ukishaingia katika mtandao wewe ni memba tu, huna budi ila taarifa zako ziende. Ikiwa kuna jambo fulani unataka wewe kujisajili kwenye mtandao, unataka kufungua akaunti yako ya Instagram, unaambiwa jaza jina lako, umri wako, sijui kitu gani unapenda zaidi, unajaza zile taarifa Na unafanya kiherehere sana hasa ili nini? Umeshasikia Instagram kwamba watu wanasema kuna mambo huko, sasa mimi nimechelewa na mimi nataka niwepo huko niyaone. Sio namna hiyo tu wewe. Wewe uko Facebook, mimi sipo, wewe mshamba wewe. Sasa ili uondoe ushamba unahakikisha lazima uwe Facebook wewe. Unakwenda mbio Twitter, unakwenda mbio TikTok, unakwenda mbio. Lakini kabla hujaingia kule unajaza form online, unajaza form jina lako, umri wako, taaluma yako, sijui kitu gani unapenda. Ukishaziweka tu ushawapa taarifa zako. Hakuna chochote utakachokifanya ukifungua mlango wa Facebook ukaingia kisha ukatoka, wanajua umeingia na uliingiaje na ukatokaje. Kwa lugha nyingine, wana taarifa zetu zote wanazipata kupitia nini? Hiyo. Ukishajua taarifa za kila mtu, imagine adui yako anajua kila kitu kuhusu wewe, wewe unakuwa ni mtu rahisi sana kwake. Mapambano yanakuwa ni rahisi, sio? Kama adui yako hajui mambo yako, anakuweza? Hakuwezi. Lakini anakujua mpaka mambo yako ya siri. Nitataja jambo ambalo si zuri, lakini kwa mfano, ni mara ngapi umeingia ukatizama picha chafu? Rekodi inaingia. Ni watu wangapi Afrika wanapendelea kutizama picha chafu? Wao wanajua, sisi wenyewe hatujui. Wanajua tunapenda kitu gani zaidi na kitu gani tunakiangalia zaidi. Kwa hivyo wametushikia sasa akili yetu. Ndio maana kuna taarifa zimetoka hivi karibuni kwamba hii TikTok ya Wachina, kule China vile vitu tunavyoviona huku kule China havionyeshwi. TikTok ya China inaonyesha mambo ya vijana na maendeleo na kuhamasisha vijana maendeleo tu. Hakuna hivi vitu tunavyoviona kwenye TikTok. Lakini wamewaachia walimwengu wengine kwamba wakifungua TikTok waone kila muujiza. Wamarekani wameipinga, lakini hawajaipinga kwa sababu wanaichukia, kwa sababu wameona ina watu wengi kweli, inaiba mpaka fedha za Marekani, kwa maana Wamarekani wengi ni wateja wa TikTok. Kwa hiyo pesa nyingi zinakwenda kwa Mchina mwenye TikTok. Sasa mwenye kuimiliki dunia leo hii ni mtu gani? Ni mtu mwenye uwezo wa kupata taarifa za wengine na mtu mwenye uwezo wa kufikisha taarifa kwa watu. Na haya maneno nataka turudie. Anayeweza kucontrol maana yake kudhibiti dunia na kuitawala ni yule mwenye uwezo wa kupata taarifa za walimwengu na mwenye uwezo wa kuwafikia watu wengi duniani akawashawishi. Sasa wao hawapati taarifa zetu tu, lakini wanaweza kutufikia kwa urahisi. Wakitutaka mara moja wanatufikia, kwa sababu sote tuna vyombo hivi. Kupitia satellite imewekwa huko juu inamulika dunia, mawasiliano ni rahisi. Kwa hiyo wanaweza kumfikia mtu yoyote, hata akiwa ni shehe kiasi gani, anatumia simu. Kwa simu anakufikia. Na tutoe mifano namna gani wanatufikia. Na si kutufikia, akili zetu zimevizwa, akili zetu zimetiwa ganzi. Niwapeni mfano. Wazee wetu hawa mnaowaona watu wazima hapa na miaka 60 na 70, 80, hawa wazee hawa na maisha yao walioishi wana afya ya mwili kuliko sisi. Mnajua kwa nini? Kwa sababu maisha yao yalikuwa yana harakati, yana movement. Anatembea, anakwenda hivi, anakula mihogo, anakula magimbi, anakula bada, Si kweli jamaa? Wewe ukisema mimi nakwenda wapi hapo, nakwenda sijui Majengo. Yeye Majengo kakwenda kwa mguu kawaida. Sasa hivi vijana wadogo tu hawatembei, wanalea vitambi, hana movement, kisa maendeleo.
Maendeleo nini? Magari na vipando, sio? Sasa hili tunalielewa, lakini nawapeni mfano kama ambavyo haya yanaitwa maendeleo tunayoyaona yamefanya miili iwe na maradhi ya sukari, maradhi ya presha, maradhi sijui, kwa sababu hakuna haraka, hakuna movement. Vile vile maendeleo ya akili yamevizwa kutokana na teknolojia. Watoto wa sekondari wanaambiwa kila mmoja anunue nini? Kalkuleta. Jamani wazazi, si mmeshadaiwa kalkuleta sana? Kila mtoto mwanafunzi anasoma eti form 6 anatakiwa aende na kalkuleta. 2 jumlisha 2 pia anajumlisha kwenye kalkuleta. Kwa sababu hizi teknolojia zinachelewesha akili kufikiria. Ufikirie kwa nini na kalkuleta ipo. Kwa hiyo watoto shuleni sasa wanafundishwa, lakini wafanye calculation kwa calculator, sio kwa akili. Lakini wale wazazi wa zamani walikuwa na calculator? Mbona walikuwa wanapiga mahesabu makubwa? Sasa ikiwa wewe hesabu zote ni calculator, akili itachangamka lini? Itachelewa. Na wapeni mfano mwingine. Zamani wazee wetu walikuwa hawasafiri baharini, wanasafiri, walikuwa hawajui kaskazini ni wapi, kusini ni wapi, wanatumia nyota tu kujua anakwenda wapi. Leo hii msomi na suti yake, ana digrii zake, anaendesha jahazi, meli, hawezi kutumia akili yake mpaka atumie mashine imwelekeze, huku ndio kaskazini, huku ni kusini. Ile mashine ndio inamwambia. Lakini akinyang'anywa tu mashine, yeye ni fala kama wengine tu, wala hajui apeleke wapi hiyo meli. Ni kweli si kweli? Sasa wale wazee walikuwa wanapelekaje? Unaona akili inavyovizwa. Sasa hivi kuna Google Map, kuna ramani ya Google, au mtu anasafiri sasa hivi anawasha, inamwambia bado kilomita kadhaa twende kulia, yaani inamuongoza, sio? Ana haja ya kutafuta huyu aliongozwa na Google, hata akisafiri kwenda mji ule mara tano bado ni mgeni tu, kwa sababu siku akinyang'anywa simu hajui njia, sio? Lakini yule mpotea njia ndio kujua njia. Wale wa zamani walikuwa wanakwendaje? Na wapeni mfano katika wataalamu wa kwanza kuchora ramani ya dunia ni mtaalamu wa Kiislamu anaitwa Al-Idrisi. Al-Idrisi kamsomeni. Wale waliosoma Kiswahili mpaka form 6 wanafahamu, wamemsoma Al-Mas'udi, Al-Idrisi, wamemsoma na nani tena? Wamemsoma Ibn Battuta, eh? Al-Idrisi ni katika watu wa kwanza kuchora ramani ya dunia. Niambie, ilikuwa ni akili ya namna gani mtu anaweza kuchora ramani ya dunia kwa kutembea? Yaani ametembea nchi nyingi kisha akachora ramani. Sasa hivi mpaka satellite ipige picha ndio ituonyeshe ramani ya dunia ilivyokuwa. Mimi nikiambiwa nije nitembee wilaya ya Moshi mjini, nitembee yote, alafu nikishamaliza kutembea nikae chini niichore, ni kazi kubwa, eh? Wamefanya hivyo. Na huyu Ibn Battuta ametembea dunia kilomita nyingi kuliko Marco Polo yule wa wazungu ambaye anasifiwa na yeye alitembea sana. Sasa anasema hizi akili, kwa nini walimwengu wamekuwa tasa hawana akili hizi mpaka mashine iwasaidie? Hizi akili zitaendelea kuwa butu butu, na hiyo ganzi tuliopigwa tutaendelea kuwa na ganzi mpaka tutalemaa, ganzi ya akili. Ndio nataka kusema kwamba sasa mwenye kumiliki taarifa za walimwengu na anamiliki uwezo wa kuwafikia watu mara moja, anaweza kumfikia. Sasa hivi kijana hasa anajua Kiingereza, akiandikiwa dawa anakwenda kwenye Google, ana Google hii dawa ina side effect gani? Anaisoma ile dawa, anasoma hivi na nini. Matokeo yetu mabinti kama hawa, vijana wadogo hawa, sasa hivi hata ile mafunzo ya unyago na jando wanaenda kwenye Google tu, kila kitu wanajua, hawana haja tena. Mzee ukimkalisha binti umfundishe mwanaume ni nani, ana tabia gani, anakuwa na mshamba. Wewe ndio utanifundisha mwanaume ni nani? Mimi nishamjua siku nyingi, washamba washamba hawa, kwa sababu hawajajua kwamba nyie mmekwenda spidi mpaka mmewapita wao. Bado wanaamini wao ndio wako mbele, lakini ni taarifa unazopewa mpaka unavimbiwa kitaarifa. Yaani mtu anakula zaidi ya kile anachokihitajia.
Hizi taarifa hatuzihitaji, lakini tunapewa. Sasa pale Silicon Valley hawa wenzetu hawa ndio wanashika taarifa za dunia, lakini wanaweza kuifikia dunia kwa taarifa. Sasa je, wanatoa taarifa sahihi zote? Taarifa zinazotoka kwao zinakuja kutujenga au ni zile za Firauni, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa, kwamba wanatuongoza kule ambapo wanataka tufike na wanatuathiri sana. Ili tuelewe namna gani wanatuathiri, nikupeni mfano. Hivi nyinyi mnafahamu kwa mfano wachezaji wa mpira au wasanii wa nyimbo hapa Tanzania? Unajua msanii amekuzwa tu na vyombo vya habari, eh? Ukimuona tu ni mtu kapauka pauka kama mimi tu, ukimuona ila hana chochote, lakini vyombo vya habari vimemtengeneza mpaka wewe ukija kumuona unasema, unawahadisia wenzako, fulani nimemuona live. Kwani nini? Umemuona live? Kwani alikuwa na miguu mitatu? Binadamu wa kawaida, lakini vyombo vimekutengenezea mpaka unajifaharisha live nimemuona. Alafu ulipomuona uliongezeka uzito, ulipata nini? Hakuna. Lakini amefinyangwa, akatengenezwa mpaka akawa ni mtu kama vile ni binadamu tofauti na wengine, sio? Naomba tuelewane sana hapo, sio? Sasa hawa watu wametengenezwa na inakuwa sasa watu kwenda, akija hapa amekuja fulani kwenye baa fulani hapa Moshi, ile baa inajaa na analipwa mapesa mengi na watu wana nyimbo zake kwenye mtandao, lakini wanataka wamuone, sio? Na mara nyingine kwa sababu mitandao ya kisasa inamfanya hata aliyepauka aonekana amependeza, ukija kumuona kapauka kweli kuliko hata vile unavyomuona kwenye mtandao. Lakini unajifaharisha kwamba hela yako imeliwa, lakini umemuona bwana, umemuona. Sasa inatutengenezea vitu hewa, role model, watu wa kuigwa ambao hawana maana. Kuna binadamu leo hii ukisikia analipwa kwa wiki pesa ngapi kwa sababu ya mpira huwezi ukaamini, eh? Lakini unajua anayemlipa nani? Ni mimi na wewe tunaishabikia. Yaani sisi ndio tunayemlipa, lakini hatujui. Sisi ndio tunawalipa wacheza mpira kwa kule kushabikia haya mambo. Alafu katikati kuna dalali ambaye anachukua. Nini maana ya matangazo ya biashara? Hivi yale matangazo ya biashara yote ni ya kweli? Kwamba ukitumia dawa hii hii inaondosha mara moja maumivu, ni kweli? Asilimia kubwa ya matangazo ya biashara yana uongo. Lakini kwa nini yanatangazwa na yanalipiwa? Ni kwa sababu katika kutangazwa kuna athari kubwa. Yaani mtu hawezi kuingia mkataba na kampuni ya soda kwamba aitangaze, pakawekwa mabango anakunywa soda msanii wa kampuni fulani, alafu unaulizwa kwamba ili afanye makubaliano na hawa, alafu apigwe picha pale na anaitangaza hiyo soda, analipwa bei gani? Najua amelipwa milioni 250. Kutangaza tu milioni 250. Ukisikia unashangaa. Ni kwa sababu kutangaza kunaleta athari sana kwa wale wanaosikiliza. Hiyo pesa inalipwa na zaidi ya hivyo. Unajikuta tu ukifika pale dukani unaambia nipe soda fulani, lakini hujui kwa nini umeiomba hiyo, kwa sababu umezoea kuisikia. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ina maana kwamba unapofikishiwa taarifa mara kwa mara zinakuathiri, zinakufanya uone vile. Kwa hivyo wale wanamiliki taarifa zetu, lakini wana uwezo wa kutufikia kwa urahisi, kufikia kwa urahisi sana. Wakitaka uone kama wanavyoona rahisi sana. Ndio leo hii sasa sisi tuna simu. Unamuuliza mtu kwamba maisha bila simu unayaonaje? Anakuambia, itakuwaje sijui. Itakuwaje, mbona watu waliishi bila simu? Wala hatusemi muishi bila simu, lakini simu inakukontrol au unaikontrol wewe? Ni wewe unaiendesha au inakuendesha? Kwa mahala fulani pale Arusha, kila nikipita karibu na nyumbani kwetu, vijana wamekaa wengi kweli kama makundi.
Nauliza kwa nini? Wanasema hapa kuna wifi ya hii baa iko free, vijana wanakuja kukaa hapa, wote wanatumia wifi. Kwa hiyo ukiwaona wamekaa itikafu pale, sio itikafu, ni kwamba pale kuna wifi inawaruhusu waingie kwenye mitandao na ni bure. Kwa hiyo saa zote wako pale, wako pale. Utadhani wamepata sana, kumbe wamepatikana. Kwa sababu katika kuingia kule kuna watu wanapata pesa zao. Juzi nilikuwa nikifuatilia kijana mmoja, simtaji jina, mwenye asili ya Afrika, yuko Ulaya. Huyu kijana ana vituko tu kwenye TikTok, vituko tu vya kawaida, havina maana tu. Ana followers milioni 40, watu wanamfollow na anapata pesa. Haya, unajiuliza mwenye TikTok anapata kiasi gani? Yeye anapata pesa nyingi kweli. Lakini wewe unaingia kule unaona ni entertainment, unacheka, una nini, lakini hujui ukitoka unatoka na nini. Sasa hawa watu tumalize, kwa sababu kuna mzungumzaji mwingine. Inahitaji mifano mingi, lakini nadhani mpaka hapa tuko pamoja ndugu zangu. Tumeshaelewa dhana ya vituo vidogo vidogo na kituo kikubwa, sio? Tumeona namna vinavyofanya kazi. Tushaona sasa bidhaa kubwa ni taarifa, kupata taarifa na kufikisha taarifa. Na taarifa inachangia sana katika kutawala akili na mabongo ya watu, kuwafanya watu waone vile unavyotaka waone mambo. Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa hawa walimwengu wakitaka kukutengenezea mfano, kwa lugha ya Kipara wanasema role model. Role model ni yule mtu wa kuigwa. Katika lugha ya Qur'an wanasema uswatun hasana, qudwa. Wakitaka kumtengeneza mtu kama ni shujaa, nani katika sisi ambaye haamini kwamba Rambo ni shujaa? Kila mmoja anaamini Rambo ni shujaa, eh? Schwarzenegger vijana ni shujaa, eh? Sijui nani tena wengine wale, eh? Hao wote tunawajua mashujaa, eh? Pengine ni mijitu mioga tu, eh? Lakini tumetengenezewa na vyombo vya habari na sinema, tunaamini mashujaa wakubwa hawa, eh? Mwingine yuko Moshi hapa ni Mchaga, kila akitembea anatembea kama Rambo, maanake anajiona kama Rambo wa Moshi kwa namna alivyotengeneza mwili wake na Rambo alivyokaa kichwani. Umeelewana, eh? Wakitaka kutengenezea mtu awe ni mfano wa kuigwa, wanakutengenezea. Vijana wa Tanzania sasa hivi utaona kila mmoja anataka kuwa msanii, eh? Ni kweli si kweli? Anatoa pesa, anaonga, anataka kuwa nani? Msanii. Sababu wasanii anaona kama ni watu wenye pesa. Wale jamaa wamepauka, anaishi nyumbani kwake na masufuria pembeni na kitanda, lakini anaenda kuigiza kwenye nyumba ya tajiri fulani. Wewe unaamini kwamba ni tajiri mkubwa, unataka kuwa kama yeye. Akitaka kutoka anaazima gari, kisha anapiga picha mbili tatu kwenye gari, anazitoa kwenye mtandao. Unaamini kwamba msanii tajiri mkubwa, na mimi nataka kuwa msanii. Lakini ukifika kwake, sufuria na kitanda viko hapo hapo. Ana nguo tu za kuigiza nini, anazinunua kwa bei ghali. Lakini imekufanya uamini kwamba hayo ndio maisha bora. Kila kijana yuko mbio kuwa kama msanii fulani, kwa sababu ndio taarifa alizofikishiwa kwamba ukiwa msanii utaishi hivi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo tunatengenezewa role model, watu wa kuigwa. Hakuna mtu anayetaka kuiga wale watu ambao ni wazuri tunawaeleza katika dini. Sasa namaliza kwa kusema majlisi kama hizi ni kutaka kuwaleta watu halisi wa kuigwa, kwamba tuna watu, mbona dunia inawasahau, inatupa watu feki. Dunia inatutengenezea watu feki tuwaige, na wale watu halisi wapo, tunao. Kazi yetu ya kuwatangaza watu halisi wa kuigwa inatakiwa ifanyike jitihada kubwa sana. Ndio leo tumekaa hapa, hawa watoto wa kike na wakina mama wanatakiwa wamfahamu Bibi Zainab. Wasipomfahamu Bibi Zainab wataletewa mifano mingi ya wanawake waliofanikiwa. Utaletewa mwanamke aliyefanikiwa lakini hana maadili, unaonyesha huyu ndio mwanamke mashallah aliyefanikiwa. Kila mmoja anataka awe kama yule yule mama. Wapo hawapo? Tusitaje majina, lakini pengine kuna wakina mama hapo wanahusuru mwimba taarabu fulani, anatamani awe kama yeye. Mwanamke fulani ambaye hana hijabu, hana sitara yoyote, hana maadili.
Mwanamke ambaye ni mke wa kijiji, ni mke wa mtaa, ni public property, ni mali ya umma, lakini kwa kuwa ametangazwa kwenye vyombo vya habari sana, wewe unataka uwe kama yeye, unamuonea wivu. Je, Bibi Zainab atapata nafasi katika hali kama hiyo? Kama anayeletwa mbele yetu ni hao, sisi tutafanya nini tuhakikishe anayeletwa mbele ya watu ni Bibi Zainab? Lazima tufanye jitihada kubwa. Mashujaa waliowahi kutengenezwa duniani, mashujaa hewa ni wengi kweli. Tukizungumza tunawasifu kweli, fulani kwa shujaa, lakini wengine ni waoga tu. Mmeshindwa kumwaridhi Imam Hussein afahamike shujaa wa kweli, dunia imfahamu, isipewe watu feki. Wajibu wetu uko hapo. Hatusemi tuache mitandao kwa sababu hakuna namna ya kuepuka, lakini kule kwenye mitandao tuwapeleke watu halisi, dunia iokoke. Tusipowapeleka watu halisi, tutajaziwa watu feki. Hawa wasanii wako wengi, nisikilizeni vizuri, wako wengi wanaoigiza michezo ya kuigiza na inaonyesha ni watu waliofanikiwa kweli, lakini katika maisha yao halisi wamefeli. Hajaweza hata kujenga familia, kila siku ana mwanamke mwingine, hana mpango hata wa kuoa, wala hajawahi kufikiria. Yaani yeye mnayemwona amefanikiwa, katika maisha ya kawaida ni zero, hajafaulu kabisa. Binti ameamua kuingia katika usanii, wale wasanii wenzake wote wa kiume ni marafiki, ameshawapitia, wameshampitia. Kisha nyie kazi yenu ni kucomment tu, lakini fulani alikuwa anamfaa zaidi kuliko huyu, fulani kwake alikuwa mbora zaidi. Wewe inakuhusu nini? Yaani unachambua watu waliotembea nao, unasema bora fulani, na nyie ndio mna comment. Na nyie mtaona sasa hivi kwenye mitandao, binti kavaa hijabu anakatika viuno, anarusha kwenye TikTok. Ni kweli si kweli? Haya sasa, hijabu ina maana gani? Ukimwona binti mashallah kapendeza, ukisema huyu ni mke, lakini vituko anavyofanya unasema hapa tumepata hasara. Na wapo mpaka na nikabu, mpaka na nikabu yake anaonyesha maungo yake namna yalivyokuwa, maneno ambayo hata mzazi na mtoto hawezi kusikiliza ndio anayazungumza. Hamjaona wanawake wanaofundisha mambo ya ngono kwenye mitandao? Hamjaona wanaume wanafundisha mambo ya ngono, hawachagui hata maneno. Sasa jamani, hawa vijana watakuwaje leo hii kama hatuwasogezi karibu na Imam Hussein, karibu na Mtume, karibu na Ahlul Bait? Basi tena tumekwisha, tumekwisha. Thamani ya vikao hivi maana yake ni kuilisha dunia na walimwengu chakula kitakachowapa afya, bali na hichi ambacho tunavimbiwa kila siku hakina afya kwetu. Hatupati afya ya akili wala afya ya mwili. Ndugu zangu, lazima tutengeneze ngome nzuri. Majlisi hizi si za kudharau. Leo hii ukienda Iraq katika tarehe hizi, katika 40 ya Imam Hussein, ukiona yale mamilioni ya watu utajua kwamba naam, huyu alikuwa ni binadamu kweli, amefanya mambo. Na wewe fanya mambo basi, ili hata hapa mtaani ukiondoka watu waseme kaondoka mtu, kwa sababu alileta mchango katika kuwarejesha binadamu katika utu, katika binadamu. Ndugu zangu, tunaangamia namna hii. Watu wazima wanaharibikia utu uzimani kupitia vyombo hivi. Mara nyingine si lazima uapply kupata kitu fulani kichafu, vingine vinaletwa bila wewe kuapply, sio? Ukifungua mawaidha sasa hivi, kabla mawaidha hajaanza kuna advertisement. Haya, tufanyeje sasa? Kabla mawaidha hajaanza kuna advertisement, biashara na hasira ya kwako, na wewe ndio ulioweka pesa kwenye simu, sio? Lakini unatangaziwa biashara fulani. Kwa hivyo Waislamu lazima tufanye vikao vingi, tena turushe kwenye mitandao kazi zetu nyingi, ili ziweze kutawala ule ulimwengu, ili ziwe zinashindana na yale mambo ya vituko yaliokuwa kule.
Ili ziwe ni badala nzuri ya kusaidia watu wanapoingia kule, ili nyumba ya Mtume ifahamike, tuweze kupata role model ya kuigwa vizuri. Sasa nawapongezeni tena kwa kumalizia kwa kupata fursa hii nyie ya kuja hapa kwa ajili ya kusikiliza mambo ya Mtume, mambo ya familia ya Mtume, kuwajua watu halisi wa kufaa kuigwa, ili kizazi chetu, wazee wetu, wake zetu, binti zetu wawe salama, wamjue Bibi Zainabu nani, Mtume ambaye tumefundishwa mpaka hata namna alivyokuwa akiingia msalani chooni. Ili nini? Si ili tumwige Mtume. Tumefundishwa hata alipokuwa akilala analala vipi, kwa nini? Si ili tumwige. Alipokuwa akila akila vipi, kwa nini? Si ili tumwige. Kama hatujui aliishi vipi, tutamwigaje? Vikao hivi ndivyo vya kutangaza namna walivyoishi ili tupate role model, kigezo kizuri cha kuweza kuiga. Na komea hapa kwa kusema nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillah.